Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Vipi mama? Huyu amezimia jamani. Mtazamaji wa PMTV, mimi sijui nini kimemkuta dada. Dada jamani, pole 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 pole. Pole.
Haya, fresh.
Mechi umeionaje leo? Mbona mapema hata mechi haijaisha ushatoka?
Ishaisha tayari.
Haijaisha bwana, kwanza dakika 70.
Fresh.
Imekuwaje leo?
Kawaida tu.
Hii ndio ile Yanga.
Hiyo hiyo.
Unasema inafungwaje?
Ah, kama kawaida.
Leo imekuwaje leo?
Fresh tu. Fresh.
Zungumza basi.
Si ndio hivyo fresh.
Goli tatu nyingi.
Za kawaida tu. Za kawaida tu.
Sasa kwenye msimamo utakuwa nafasi ya ngapi sasa hizi?
Hata nafasi
Ya pili.
Ya pili? Kweli?
Eh.
Kuna Singida, Mwisau na Simba.
Sawa.
Dakika hazijaisha jamani, mbona mnawahi uwanjani?
Hamna wala usijali dadangu.
Kwa nini msijali kwa nini?
Tushafungwa matokeo tushakubali, hamna tatizo.
Mlisema lakini uwanja wenu.
Hapana, uwanja sio wetu.
Alo, mnabadilisha kauli.
Uwanja sio wetu.
Goli tatu.
Wa Azam. Tushapigwa Hiyo hiyo.
Kwa Yanga hii. Waje kwani?
Ndio matokeo ya mpira, utafanyaje sasa? Ndio ishatokea yani, utafanyaje?
Nini?
Hatuwezi jua. Hatuwezi jua.
Wewe unahisi pazito palikuwa wapi leo?
Sijui kwa kweli.
Hujui. Lakini umeumia.
Nimeumia lakini ndio matokeo.
Dakika 70 mpira hujaisha, umewahi kutoka?
Ndio tushapigwa goli tatu, tutafanya nini? Unafikiri zitarudi pale? Hazirudi.
Huwezi jua, labda zitarudi hata mbili.
Ah, wapi? Sio kweli.
Dakika 20 nyingi bwana.
Sio kweli.
Pole sana.
Nishapoa.
Mbona unakulia?
Dada inaumiza.
Pole.
Mimi Yanga inaniumiza.
Wewe una muda kuongea kama mama.
Yanga ina
Bado mambo yanaendelea. Matokeo yamekuwa ndivyo sivyo, kila mmoja na namna yake ya kupokea matokeo. Tena tukazungumze na baadhi ya mashabiki ambao kuna kaka hapa. Mambo jamani, zungumza kidogo tu. Analia, pole sana. Bwana, matokeo yamekuwa magumu leo. Mambo vipi mama? Shwari. Zungumza kidogo bwana. Umevaa jezi, umependeza. Leo ni pazito hapa Azam Complex Chamazi. Lakini kuna